Huenda harakati za magavana kutaka kiwango cha fedha zinazotengewa serikali za kaunti zikazaa matunda, hasa kuhusiana na utaratibu wa utoaji pesa hizo mwaka ujao. Kufuatia kikao cha magavana na tume ya ugavi CRA, tume hiyo sasa imetumia njia tofauti ya kutoa mgao msimu huu na hivyo kuongeza kiwango cha fedha kwa kila kaunti. Agnes Penda na taarifa hiyo.
We are a bit late.
Malalamiko ya kaunti na hasa magavana kuhusu mgao wa pesa za kaunti huenda yakawa historia karibuni iwapo mbinu mpya ya kutoa mgao wa fedha iliyotangazwa leo na tume ya ugavi CRA itapitishwa. Vigezo hivyo vitasababisha kuongezeka kwa fedha zinazotumwa kwa kaunti kwa mwaka hadi angalau shilingi bilioni 2 kwa kila kaunti.
The formula also endeavors to be able to lift the counties which have remained behind for 50 years.
Kulingana na CRA, hii ni baada ya kuongeza vigezo viwili vikiwemo maendeleo na fedha za mishahara na marupurupu. Nairobi ni kaunti ambayo itapata hela nyingi zaidi ikiwa shilingi bilioni 15 ikilinganishwa na sasa ambapo inapata shilingi bilioni 11.3. Itafuatiwa na Kakamega ambayo itapokea shilingi bilioni 9.4 kutoka kiwango cha awali cha shilingi bilioni 7.7. Kaunti za Lamu na Tharaka Nithi ndo zitakazopokea kiwango cha chini zaidi mwaka ujao. Lamu itapewa shilingi bilioni 2.2 kutoka shilingi bilioni 1.7 za mwaka jana, huku Tharaka Nithi ikipewa shilingi bilioni 3.3 kutoka shilingi bilioni 2.7 za mwaka jana. Katika mbinu hizo, tume hiyo imetumia kigezo kama idadi ya watu, usawa, umasikini, ukubwa wa kaunti, matumizi ya fedha katika kaunti, kando na maendeleo.
If your population is 200, you will be required to be building schools for 200. You'll be required to build hospitals for 200. So population becomes a good measure of the needs of a population in any county.
Kaunti zitakazopata hela nyingi zaidi kulingana na idadi ya wenyeji ni Nairobi, Kakamega, Kiambu, Nakuru na Bungoma, huku Lamu, Isiolo, Samburu, Tana River na Taita Taveta zikipewa hela chache katika kigezo hicho. Seneti inatarajiwa kupitisha vigezo hivyo vitakavyotumika katika muda wa miaka 3 ijayo ya kifedha. Agnes Penda, KTN Leo.